Sasa aseme jina yake ndo nijue jina yake. Sasa mbona anyamaze? Mbona yeye asiseme jina yake?
Tukikwambia jina tutakuwa tumeharibu hii challenge.
Eh.
Sasa hatapata gift. Sasa in order ni mgift,
Ati mmesema mko wapi?
tuko Kiambu, Kiambu town.
Si Kiambu. Yeye anaishi huko Kiambu.
Yeah. Hata sijui.
Yeye anaishi wapi? Sasa umuulize anaishi wapi?
Bro naishi wa sitaki aongee, akiongea utasikia sauti ujue.
Sasa basi tumuulize aseme tu anaishi wapi?
Ameniambia huko, amenipointia amesema ni huko.
Huko, anaishi huko.
Eh, huku Kiambu.
Mimi sina boy Kiambu.
Una boy Kiambu?
Eh.
Uko na boy wapi?
Si sasa niko kwa boy wangu.
Ai, ako hapo. Hello, hello guys. Welcome once again on Kingsley TV. So today tumekuja huko streets tena kama kawa na nataka nitembe tembee. Actually nishatembea tembea. Nime interact na few nime interact, Kiswahili ni ngumu. Nime interact na few individuals na watu wanaogopa kufanya loyalty test juu wanajua tu wanachezwa. But mi naweza ku advise kama una feel unachezwa, we kuja tu tutest huo msee tujue ukweli. Na leo nimepatana na boys wangu hapa hivi na alikuwa willing tupigie dem yake tujue kama anamcheza. So hata tukipatana na in case una feel kufanya, usiogope, we fanya tu hiyo kitu ikutoke. Yeah, ni poa ukijua ukweli badala ukae hapo msee anakuwastia time. Yeah, ama ni aje bro, si ndio? So today I'm here with
MC Cliff.
MC Cliff.
Yeah.
We ni MC?
Mi ni MC.
Yeah.
Yeah.
We bado ni msanii?
Zi, mi si msanii. Mi napenda tu lifestyle ya yani fiti fiti tu ya usanii lakini mi si msanii.
Eh, ya usanii. Oh, so we ni MC?
Mi ni MC.
Oh, that's nice. Uko na dem?
Eh.
Unapenda dem yako?
Eh, lakini niko na dem.
Mbona uko na bata, uko sure ni kama uko na dem ni kama huna. Ama ngoja kwanza. Uko na exes pia?
Mi sina, mi unajua once nime move on mi huwaga nasahau story za ex. Mi sina ex mimi.
So kama ulidate na msee mkaachana, yes ex.
Mi niko na dem. Eh, hakuna story cha ex. Mi yani simjui in short.
Oh, ni nini wasishai kwa penio ukiwa kwa relationship?
Kwa relationship.
Ama ni ulitendana ama ulitendwa?
Ni kutendwa. Mi yangu ni kutendwa. Juu mi siwezi sema ni kutendana juu sijaipatwa. Si unaona?
Eh, wewe dem alikufanyia nini?
Mm. Eh, man. Dem alinitoka man usikii.
Juu ya nini?
Alikamingi kejani,
Eh,
akachill, sleepover nini nini.
eh,
Asubuhi akachukua simu, ana browse akapata conversation zangu na mdem.
eh.
Akachapanisha phone na akaishia na hivyo ndo story iliendaga.
Sasa hiyo in that case ni wewe ulimkosea.
Hakuna, si unajua saa mi unajua si nimekuambia mi ni MC, si unajua kazi yangu.
Oh, madem utaka ma MC.
Eh, lazima interact na watu wengi. Eh, man, so unajua una interact. Hao ni ma client pia, kuna wengine ni ma clients.
Uko sure hujai mcheza?
Mi sijaimcheza.
Oho. So huyu sasa huyu unampenda?
Jo,
Eh, ukapata na kucheat unaweza fanya nini?
sina move tu on juu unajua hii life huwezi ekelea vitu ndogo ndogo, tunafaa kutafuta dos, unaona?
Eh,
Eh, so vitu ndogo ndogo kama relationship hizo ni vitu naacha hii. Go.
wewe ushaimcheza?
Sijai man.
Hujai, uko sure?
Eh, niko sure.
Sawa, acha utaniwekea namba hapa tumpigie tuone. Kwanza anaitwa
To Ann.
Ann.
Mm.
Anastay wapi?
Ama Ani.
Ani.
Mm.
Shika hivi. Anastay wapi?
Ana stay tu hapa hivi Kiambu.
Kiambu.
Mm.
Oh. Ay, hadi hujashika namba kwa kichwa bro.
Zi namba iko zi si unajua sasa unajua sahii kuna vitu mingi man za ku save kwa kichwa man.
Na unasema unapenda huyo dem. Eh. Shika namba ya dem.
Eh.
Kwa nini that? Ama ni juu mnaweza achana?
Ai, man, sasa mnaachana ukiwa umecram namba ya dem kwa kichwa man.
Mi nilishikanga nikasahau. With time utasahau. Unashika tu kumwonyesha unampenda.
Mm.
So, in case akikucheza, si feel vibaya ama uta feel vibaya.
Mhm. Zi
Na alafu hata before nipige sasa siposhika utanipea mwingine. Ama una mwingine?
Eh, itwa Ann.
Unasema anaitwa Ann.
Mm.
Acha tumsikize. Wewe unaitwa?
Cliff.
Oh, Cliff. Ele. Ele.
Hello.
Hello, sasa Ann,
Poa sana.
ukaje?
Niko poa, naongea na nani?
Ngojea kwanza, unaongea na Kingsley.
Aha.
Na imehappen nimepatana na boys hapa hivi. Kanipea namba na jina yako. Na kuna challenges mi do. So challenge nilimpea ni simple na pia nampea gift. Ah, amekata yo. Hataki mambo za gift, acha tumpige na hii namba ingine. Si sense. Aha. Ama sikukataa amekata. Hello Ann.
Hello.
Mbona unakata simu?
Si mimi nimekata, hebu angalia kama ni nyinyi hamna credit.
Umekata simu, Ann.
Sijakata.
Usikate hii.
Si mimi nimekata, hebu call tena.
Ndio nakwambia usikate hii.
Si mimi nimekata.
Sorry basi. Sasa challenge nimepea huyu boys. Nimemwambia tupigie dem yake. Alafu dem yake atuambie jina ya huyu boy. So akisema jina correctly tunampea gift. Kwanza uko na boy?
Mimi?
Eh.
Huyo we?
Niko sai hata sai niko side za Kiambu.
Kiambu.
Eh, ama boys wako ako wapi?
Wewe. Anaitwa huyo mwenye mko naye asiseme jina, anaitwaje?
Hatuwezi kuambia jina mpaka wewe tuambie kwanza.
Kwani sasa niwaambie, si anajua venye anaitwa.
Eh, sasa jina yake mimi hata sijui jina yake. Ni wewe nataka uniambie.
Mbona mimi nikwambie?
Sasa sijui ni boy wako. Ama unamcheza?
Eh. Wa?
Uko na maboy wangapi kwani sisi?
Eh?
Uko na maboy wangapi ama unamcheza?
Sasa si aseme jina yake ndo nijue jina yake. Sasa mbona anyamaze? Mbona yeye asiseme jina yake?
Tukikwambia jina tutakuwa tumeharibu hii challenge. Sasa hatapata gift. Sasa in order ni mgift.
Ati mmesema mko wapi?
Tuko Kiambu, Kiambu town.
Si Kiambu. Yeye anaishi huko Kiambu.
Yeah. Hata sijui.
Yeye anaishi wapi? Sasa umuulize anaishi wapi?
Bro, naishi wa sitaki aongee, akiongea utasikia sauti ujue.
Sasa basi umuulize aseme tu anaishi wapi?
Ameniambia huko, amenipointia, amesema ni huko.
Huko, anaishi huko.
Eh, huku Kiambu.
Mimi sina boy Kiambu.
Una boy Kiambu?
Eh.
Uko na boy wapi?
Si sasa niko kwa boy wangu.
Ai, ako hapo?
Zi, ametoka ako job yeye.
Boy wako.
Si ndio?
Eh. So hata boy wako hawezi kwa Kiambu sahi.
Hai, naona bado ni ngumu. Sidhani anaweza kuwa Kiambu.
So basi utuambie tu jina, labda ni yeye.
Aje sasa, aje anaweza kuwa Kiambu aje?
We tuambie jina sis. Boy wako anaitwa?
Ai, boy wangu anaitwa Peter.
Peter. Eh, bro anaitwa Peter.
Babe. Unanicheat eh?
Fesi. Come, come, come bro, come.
Guy.
Ongea na yeye, ongea na yeye.
Sasa nani umeamua kunicheat, si ndio?
Sasa
Si uliniambia tutakaa together. Eh, sasa hadi uko kwa chali yako.
Sasa surely hata wewe kuongea tu ukweli. Hii ni kazi gani unanifanyisha?
Ni sawa tu.
Kama wewe mwenyewe huwezi ni trust, unaenda hadi kunifanyia kidogo nipigiwe niseme kama wewe ni chali
Sasa So, ushaniambia uko kwa chali yako hadi sasa hadi hiyo na
Sasa hiyo ni utoto. Si hata wewe unaona uko na utoto. Si hata wewe unaona, wewe mwenyewe unaona uko na utoto mingi.
sijatafuta, wamenitafuta sasa, hata ni sawa tu, lakini ilikuwa ikuwe hivyo tu.
Amekutafuta ama umemtafuta?
Sasa nishajua, haina shida.
Sasa umejua.
Eh, haina shida.
Sasa
Sasa niko na mwenye ananiprovidea, wewe una provide nini?
uko na provide, bro. Come ongee. Uko na providea. Sasa Ann,
Eh?
so wewe una cheat juu yako ana provide ama ni nini shida?
Sasa huyo boy, si hata wewe unaona ako na ujinga. Hizo ni kazi gani ananifanyisha? Ati anaenda kutafuta ati ukuje unipigie aseme kama mimi.
Ah, ni sisi tumemforce.
Uongo, hiyo ni uongo. Si angekataa, pia ni mtu mzima.
Lakini ungemcheza.
Lakini sasa mbona nisimcheze kama provide hakuna kitu anafanya.
Eh,
Kuongea ni kama aongeangi. Sasa kama leo hatujaongea, hajanipigia ama kunitext, hatujaongea anything tu communication yake anipei attention yeyote.
akupeange attention. Eh, bro, mpeange attention.
Si unajua nilikwambia man.
Oh, nakwanga busy. Bedhe tukiongea alikuwa ameniambia yeye anakuanga busy nini nini. Na hata nikamuuliza
No, busy, busy. Sasa kukuwa busy busy kitu gani? Huwezi kuwa busy kwa mtu unapenda. Utatafuta tu time, yani like utajaribu juu chini venye utapata at least time kidogo ya demu yako, lakini huyo alafu tena provide anything. Sasa mi nitakaje na mtu a provide anything kwangu, ananitaka yani ananitaka tu ile time ananitaka, una get?
Anakutaka tu kejani.
Sasa ndio.
Mwambie nirudishie Rolex yangu yenye nilimbuyia man.
Amesema urudishe Rolex yake ule alikubuyia.
Man, nilibuy mbili, yake na yangu man.
Yep, sasa sikia utoto, sikia utoto, ati sasa nirudishe nini? Si unasikia hata yeye anakuanga na utoto mingi. Ati to be honest, mtu si mature hata kidogo. Enda mwambie kwanza akuwe mature.
Sasa una break up na yeye?
Sasa ndio.
Ah, bro, unamwacha.
Aishie.
Mtaona utoto mingi hivyo sasa, surely kuongea tu kweli.
Sawa, kuna kitu nataka kumwambia before tukate simu.
Zi, aishie.
Sisi
Labda yeye aseme.
Mwambie aishie.
pia yeye amekataa.
Amekataa kuongea.
Eh, analia walai.
Tunaona hata saa hii hawezi ongea.
Sawa, bye. Lakini wewe mwenye uko na yeye sasa usimcheze, sawa?
Siwezi mcheza, wewe ako sawa, ni Mluhya.
Sawa, bye.
Bye.